Aliyefahamika kwa jina la Mandela amekutwa amefariki katika chumba cha hoteli jijini Arusha akiwa amekatwa kichwa na baadhi ya viungo vya mwili wake vikiwa vimenyofolewa. Mandela anadaiwa kuwa ni mfanyabiashara wa mabegi jijini Arusha amekatwa viganja vya mikono, sehemu za siri na sehemu za kifuani imenyofolewa. Taarifa kamili na Emmanuel Kalemba.
Kijana huyo aliyetambulika kwa jina moja la Mandela, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 19 na 30, mwili wake umekutwa katika hoteli itwayo A Square Belmont Hoteli, ambapo kwa mujibu wa maelezo ya wahudumu wa hoteli hiyo, chumba alichokutwa marehemu kilikuwa kimechukuliwa tangu tarehe 29 mwezi huu na mtu aliyejitambulisha kwa jina la Reginald Mjema. Akitoa taarifa za awali za tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Liberatus Sabas ameeleza namna tukio lilivyotokea na pia jitihada wanazozichukua ili kuwabaini wahalifu.
Taarifa za mauaji hayo tulizipokea asubuhi kwenye majira kati ya saa 3:30 na saa 4 kasoro kutoka kwa wahudumu wa hoteli hiyo, baada ya kufika katika chumba hicho na kugundua kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ameuawa na kukatwa kichwa chake pamoja na viganja vya mikono, lakini pia sehemu za matiti nazo zimekatwa.
Baadhi ya wananchi waliokusanyika nje ya hoteli hiyo wamesikitishwa kutokea kwa tukio hilo, huku wakiomba kuimarishwa kwa ulinzi katika sehemu zinakotolewa huduma kama hizo.
Naomba kila mgeni anapokuja wawe na zile register zile, wajaribu kuandikisha kwenye register ili ijulikane kwamba mtu ametokea wapi na ameingia hapo muda gani na anatokea wapi. Kwa sababu bila kufanya hivyo hatuwezi kujua kwamba ni nani. Kwa mfano kama hivyo mtu ameuawa, sasa haijulikani tunahangaika kwamba ni wa wapi aliyeuawa.
Lazima eneo kama ile haliwezi likawa tu bila ulinzi wa kutosha. Wangekuwa na ulinzi wa kutosha hapa, nadhani matukio kama haya hayataweza kutokea.
Inatakiwa tuwe na makamera, vitambulisho. Huyo kama ni wawili watatu wanayeingia waingie na vitambulisho vya kuhusisha kwamba huyu mtu ni wa wapi, ni wapi, kila mtu, ili anapotoka inajulikana na tatizo linapotokea mtu anajulikana.
Kutokana na kutokea kwa tukio hilo, Kamanda Sabas ametoa wito kwa wamiliki wa sehemu zinazotoa huduma za kijamii kuimarisha ulinzi katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na kuweka vifaa vitakavyosaidia upatikanaji wa taarifa pindi kunapotokea uhalifu.
CCTV kamera ni kitu kisichokwepeka kwa sababu ya usalama wao, usalama wa mali zao, lakini pia usalama wa wateja wanaofika katika maeneo yao ya biashara. Pale uhalifu unapotokea inakuwa ni rahisi kuweza kumgundua ni nani, lakini pia hata wanapofanyiwa wao wenyewe uhalifu wa ndani kwa ndani wenyewe kwa wenyewe, inakuwa vile vile ni rahisi kwa mwenye mali kutambua kwamba kuna uhalifu unafanyika katika eneo lake la biashara.
Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.